Reti Moses, chairman wa Isiolo Bodaboda Association, na leo tumekuja hapa Police Mess sababu kuna mambo yalikuwa yametokea ya kutovu wa usalama katikati ya riders wetu, na tulikuwa na baadhi ya watu tofauti tofauti, tulikuwa na interfaith, tulikuwa na viongozi wa upande wa chief and administration, tulikuwa na ofisi ya county commissioner, county commander, wote na viongozi tofauti tofauti katika jamii. Tulikuwa tunakuja kutafuta suluhu kwa yale yamekuwa yakitokea hapo awali. Kwanza Isiolo Bodaboda Association tuna condemn ile incident ilitokea, watu ambao waliumizwa. So far tuko na some casualties. Kuna wawili wamelazwa hospitali as we speak, na kuna wengine walidischargiwa akarudi manyumbani, na pia kuna uharibifu wa mali ikiwemo pikipiki zimevunjavunjwa, lakini tunakatana na hayo na tuna condemn vituko kama hivyo. Kama association hatuko tayari kusupport mtu yoyote ambaye analeta violence katikati yetu. Tunasema violence hatutakubali iendelee kuumiza watu katika sekta yetu ya bodaboda. Na pia tukijua ya kwamba lazima tunahitajiana, na vile tunahitajiana lazima tuishi kwa udugu, na pia tuwe brothers keeper ili tuweze kuendelea na biashara yetu ya bodaboda hapa Isiolo. Tukijua mambo haya yalikuwa yametendeka hapa area ya Kiwanjani, vita ya watu wawili imekuwa sasa imechukua mkondo mwingine ya jamii mbili tofauti ambazo ni among the big five communities that we have in Isiolo, na tungeachilia mambo yangeendelea vibaya. Lakini pia nikisema pole kama chairman ya wale watu wameweza kuumizwa, hata kama ni minor injuries, na wale wamelazwa hospitali, nasema pole, na pia kwa hizo familia zao, kwa kuwa kwa hakika wameweza kuumiziwa mtu wao, nasema pole sana. Lakini despite ya hayo, maisha lazima iendelee, tunahitajiana sisi wote. Kulikuwa na vita ilikuwa ya watu wawili tofauti ya last year ambao walipigana na ikamalizwa kiwazee, wakasamehana. Lakini juzi mmoja wao alikuwa anapeleka abiria pale Kiwanjani hapo kwa former councillor ya Ro, wakati amefikisha abiria mwenzake, na walikuwa wamemalizana vita yao ya last year, akakuja akampiga na rungu kwa mgongo. So wakati wameachana na akarudi town, akarudi kujihami, so akajihami na panga ndo akamuumiza kichwa. Kutoka hapo sasa ikachukua mkondo ya kabila, mtu wetu ameumizwa, mwingine ameumizwa, wakawa wanazunguka pande ya Kiwanjani, wakipata mtu ambao si wa jamii yao wanaendelea kumuumiza, na jamii hiyo ingine nao wakaendelea kuchukua hatua hivyo hivyo tu. So ndivyo ilikuwa inaendelea, sasa ikawa imeingiana kwa vita ya jamii kwa jamii.
Kwa majina naitwa Isa Kelema maarufu kama Happy, Chairman Oilcom CBD. Tumekuja hapa kushirikiana na idara ya security na stakeholders kuzungumzia mambo ya ugomvi na kutokuwa na usalama katika town ya Isiolo katika sekta ya bodaboda. Sisi tumeongea kwa upana na marefu kusuluhisha hiyo maneno, na tunaomba pia wenzetu ambayo wana operate wanafanya kazi katika town waweze kuchukua hiyo majukumu ya kudumisha amani katika jimbo la Isiolo, kwa sababu mali hakuna amani, hakuna kazi inaweza fanyika ama inaweza endelea. Kwa upande nyingine pia tunataka vijana wetu washirikiane na sisi kwa kudumisha amani, kwa sababu makosa ikitokea huwa lazima tungefaa kuchukua jukumu ya kusuluhisha, si kuleta shida zaidi. We are part of the problem solver, but we are not part of causing the problem in community. So we are now urging our people to join us in participating in peace and conflict resolution. So I don't have much to say. Nataka tu wenzetu wote waweze kushirikiana na sisi kuweza kuhudumia amani katika jimbo letu ili tuweze tukasonga mbele kwa pamoja.
Jina naitwa Said, mimi ni chairman wa Lebuke Stage, jirani ya mwenzangu Eulcom. Leo hii tumekuja hapo kuongea mambo na amani. Kila wakati sisi kama chairman tunachangia kuleta amani Isiolo County, kwa sababu amani ni muhimu sana kwa hii sekta ya bodaboda. Na tunajua mwaka iliyopita tatu iliyopita tumekuwa na changamoto ya amani ya kuhusu mambo ya bodaboda, na sisi pia kama chairman tumekuwa ambassadors of peace ya kutafuta suluhu. Nashukuru mwenzangu overall chairman anakuwa hapo, akuwa anatuongoza vizuri kwa mambo ya amani, na sisi pia tunaitika Kwa haraka kwa mwito wake, na tunaendelea na amani, tunaleta mitigation kwa haraka. Sisi kama bodaboda hatuna ukabila. Rafiki yetu ni bodaboda, stage yetu ni bodaboda, ofisi yetu ni bodaboda. Pia ile mali tunapitana kidogo ni scarcity of resources, mara kidogo kidogo, na pia hata hiyo tunakujanga pamoja na chairman tuna solve. Na ile kitu tume happen yesterday, you are strongly condemned kama machairman, na sisi tuyuko tayari kusupport kitu yoyote inaharibu amani ya Isiolo County, kwa sababu sisi we are the ambassador of the peace, na sisi kama bodaboda wa Isiolo hatuna ukabila, kabila yetu ni bodaboda, na tunasema kwa wale wamefanya hizi kitendo ya jana, lazima mkondo wa sheria ichukue, wachukulie hatua kali ya kisheria, washikwe, wawekwe sel.